Kulikuwa na kizaazaa leo wakati walinzi wa gavana wa Nairobi Mike Sonko walipokabiliana na maafisa wa kukadiria thamani za ardhi na nyumba katika eneo la Upper Hill. Gavana Sonko anamiliki ofisi iliyoko kwenye ardhi ya ekari moja katika eneo hilo na maafisa wa EACC wanachunguza ikiwa kiwanja hicho kilinunuliwa kwa njia halali. Imedaiwa kuwa kampuni hiyo inayomilikiwa na mkewe ilinunua ardhi hiyo kutoka shirika la reli hapa jijini Nairobi, lakini thamani ya kiwanja hicho inadaiwa kutolingana na thamani yake halisi wakati wa ununuzi. Kwenye purukushani hiyo, maafisa wa EACC na polisi walishindwa kutekeleza uchunguzi wao. Gavana Sonko alikuwa katika hafla moja na Rais Uhuru Kenyatta hii leo wakati vuruma hiyo ikiendelea katika eneo la Upper Hill.
Mbona mnahangaisha governor each and every day? Kama ni governor aliwawachia power, bado mnamfuata mpaka kwa nyumba yake.
Tena leo wanakuja kwa ofisi kuanza ni kama wanataka kumvuruga, si vizuri hivyo. Unaona tukikuwa hivi unatuona tuko wengi, sisi ni SRT na hii ofisi ni ya SRT.